Leo siku nzuri sana hapa kwetu. Kuna mgeni anakuja. Yule kijana ambaye nimekwambia anataka kukuoa leo anakuja. Na kuomba mwanangu, usiniangushe na wala usinitie aibu. Sababu yule kila kitu nimeongea naye na anakupenda japokuwa hajakuona. Kwa hiyo anakuja hapa tena unaonyesha vitu vya ajabu. Basi onyesha mapenzi ya kweli. Sawa mwanangu?
Sawa mama, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Nashukuru. Mapenzi yanajengwa mwanangu. Yajenge, mtapendana tena utasahau kila kitu. Sawa mama?
Sawa.
Nashukuru sana.
Hodi.
Oh baba, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Sure mama.
Mama, ba, karibu.
Asante, unaendeleaje?
Ah, tujambo, za nyumbani?
Salama wazima kabisa.
Wazima.
Naona ulinipigia simu nije nyumbani nikutembelee leo.
Sana. Tena nilikuwa naona kuchelewa kuja wewe hapa. Kwa sababu naona hii siku ya leo sijui nafurahi hivi kwa nini.
Ndio mama.
Yule mwanangu nilikwambia naomba umuoe ni huyo hapa.
Mama, mbona umenishtukiza sana. Jambo ambalo sikulitegemea kabisa siku ya leo. Nikwambie kitu, sikulala usiku mzima jana. Nilikuwa nikiwaza swala lako la kuniambia kutaka kuoa mwanao. Nafikiri nitakuwa nimeunganika vizuri na wewe kabisa. Undugu wetu utakuwa umekamilika sana. Kwa sababu nimepata mtu ambaye atanishauri mimi mambo mengi sana. Na sikuwa na mtu siku zote hizo, nilikuwa peke yangu. Sasa kumpata mtu ambaye atakuwa karibu na mimi ni jambo ambalo la kufurahisha sana. Alafu kubwa zaidi ni kuona kwamba wewe utakuwa mama yangu wa kikweli kweli sasa.
Ndio hivyo, ishakuwa safi. Yaani jinsi gani ninavyokupenda mpaka nimeamua umuoe mwanangu mwenyewe.
Na mimi mama siwezi kulipinga swala hilo.
Mtoto wangu.
Nimelikubali kwa moyo mmoja. Na kwa hiyo nitakuwa naye, nitamtunza vizuri, atafurahi kuwa na mimi.
Yaani hilo ndio nalotaka. Maneno yako mazuri ndio faraja kwangu.
Ndio mama.
Na ndio maana nikalitaka hili jambo liwe kabisa. Huyu ndo mwenzio? Au ulikuwa hujisikii kunywa juisi? Labda ulikuwa unatakaje?
Hapana mama, nitatumia kinywaji chochote kile. Juisi chochote kitakachokuwepo ila napenda sana juisi. Sababu juisi inakuwa na matunda matunda zimetengenezwa vizuri sana. Kwa hiyo nitakunywa juisi ya mama.
Kweli? Haya.
Mama, mbona ukafanya haya? Ukuniambia kwenye simu kama utanitafutia msichana hapa.
Ni vizuri kukufanyia surprise mwanangu. Au?
Nilipata mshtuko sana, nina aibu nyingi usoni mwangu.
Hapana.
Nilishindwa kumwangalia kabisa.
Usiwe hivyo, jisikie yani uko kwenu kabisa.
Kwa hiyo uko tayari mama mimi nimuoe kabisa binti yako niwe naye maisha yangu yote? Basi mama, mimi sioni cha kupinga hapo. Naona kila kitu kiko salama.
Lakini mbona una maisha ya kawaida tu? Una maisha gani ambayo ni mageni?
Ambayo sikuitarajia kabisa kwa sasa hivi. Hii ndio ya kwangu. Ulipata kushoto au kulia?
Wewe mwenyewe?
Ah, mimi sijisikia hata kunywa juisi mama.
Ah, sio kweli baba.
Inatosha kweli.
Karibu baba. Jisikie huko nyumbani. Hamna, wewe jisikie huru kabisa.
Nina safari hata hivyo, nataka nitoke kidogo. Nilikuja kuwaona. Tunaweza tukazungumza naye?
Ah, sawa. Acha mimi niwapishe basi kidogo.
Sawa.
Niende kwanza jikoni.
Juisi tamu sana. Nani ameitengeneza?
Nimetengeneza mimi.
Umetengeneza wewe? Aise, unajua kutengeneza juisi namna hii. Juisi unainywa unaisikia kabisa ni tamu sana. Umejua kunikadiria hadi kipimo cha sukari.
Ni kweli.
Nikwambie kitu. Wewe Ninahisi kama bahati kuokota almasi kwenye chupa nyingi. Na uko tayari kuolewa na mimi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Unajua mapenzi ni hisia ambazo ziko ndani ya mtu. Huwezi kuzitambua pasipokuwa na ishara ya uso, maneno. Ndio unaweza kutambua hisia za mapenzi za mtu. Tofauti na hapo huwezi kujua chochote kama mtu anakupenda ama hakupendi. Na mimi inanipasa nijue kila kitu kukuhusu wewe.
Ndiyo, nimekubali kuolewa na wewe.
Nikwambie nini? Nitakutunza sana. Nitakulinda pia, nitakuheshimu pia, alafu nitakupenda sana. Ukikaa na mimi sitotaka upate shida yoyote. Labda tu kuna kitu kidogo tu utakachokosa. Huku ulikuwa unatembea na gari, kule utatembea kwa miguu. Lakini itakuwa ni mazoezi mazuri sana. Unajua kutembea kwa miguu ni mazoezi. Wenye magari wanakuwa na tabu nyingi sana. Ila siku moja moja nitakukodia taxi.
Hivi wewe unafanya kazi gani?
Nasimamia kiwanda cha matofali. Ni kiwanda kizuri sana, kina wafanyakazi wengi mno. Kinafyatua matofali kila siku. Na tuna design vitu vingi pale vya fence za ukuta. Ngoja nikuchekeshe kitu.
Mm.
Wakati mwingine jua linakuwa kali sana, nasimama kwenye jua nikiwa ninahesabu matofali. Napata muda mrefu sana kuhesabu matofali jua likiwa linanipiga. Rangi inafifia inakuwa nyeusi kutokana na jua kali. Ila Mungu ataniinua siku moja.
Mm.
Ni kazi nzuri, naipenda sana, ndio maana nawahi asubuhi kila siku iwahi kazi yangu.
Vizuri.
Ila siku moja nitakualika pale ofisini kwangu na kuhesabia matofali. Tutakuwa wote tukihesabu matofali. Nitawaambia marafiki zangu wote, huyu ndio mke wangu, ndio kila kitu katika maisha yangu. Watafurahi kukuona.
Sawa. Mimi nimefurahi kukuona na karibu kwetu.
Ndio. Asante. Hii juisi inaniumiza sana meno.
Mm.
Ina sukari nyingi, nashindwa kuimaliza. Ila umetengeneza vizuri. Naweza nikaondoka?
Mbona mapema hivi?
Nataka niwe nyumbani. Nina shughuli nyingi za kufanya nyumbani, alafu pia nina mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya kazi. Kwa muda mwingi nakuwa busy na kazi kwa ajili ya kuweka mambo yangu sawa, ili kesho kuamka tena asubuhi na kuendelea na kazi nyingine. Hivyo leo nilifanya emergency tu kuja huku kwa sababu mama aliniita mara moja.
Haya.
Eh? Kwanza jinsi alivyo na yale mavazi aliyokuja nayo, mimi nakwambia, unaniambia oh, mimi mwanamke huyu ndo nilompenda. Umeona? Eh? Mwanamke uko tofauti, hana heshima. Eh? Umesema mimi nimempenda, ili mradi umempenda mwanangu, nikaona mimi sawa, siwezi nikakuingilia.
Mama, huu sio wakati wa kulaumiana, huu sio wakati wa kurudi nyuma kuangalia tulipojikwaa mpaka tumeanguka, bali huu ni wakati wa kwetu kurudi nyuma ili kuangalia ni wapi tumeteleza mpaka tumeanguka na kutoa mwongozo kwa wajao wasije kukanyaga tulipokanyaga sisi na hatimaye wakaanguka. Mi mama, sitaki tena lawama zako.
Mimi nimeweza kukosa mshenga, sikupata mshenga ambaye atasimamia harusi yangu au atakuja kuleta barua hapa na posa. Nimemkosa mshenga. Sasa sijui utanisaidiaje kwenye swala hilo, maana limenishinda mimi mwenyewe.
Yaani mwanangu wewe hata usiwe na wasiwasi. Sababu mambo yameingiliana. Mdogo wake pia amepata mchumba.
Ni nzuri.
Sasa kama amepata mchumba, kwa hiyo nilikuwa naona shughuli ya yule siku ambayo tutapanga ndoa ya yule binti, basi na binti yangu mimi humo humo. Kwa hiyo ina maana wewe nikwambia tu bwana mwanangu itabidi iwe lini shughuli, au nitaangalia nafasi yako wewe, sababu mimi siwezi nikakupangia wewe lini uje uoe.